Maafisa wa usalama mapema leo walikita kambi katika eneo la Ukunda kuwazuia wanasiasa ambao ni wandani wake naibu rais William Ruto kufanya kikao cha kumpigia debe mwaniaji wa kiti cha eneo bunge la Msambweni katika uwanja wa Ukunda. Haya yanajiri siku moja tu baada ya naibu rais William Ruto kulazimika kuahirisha mkutano wa kuwachangia wakazi wa kaunti ya Nyamira na kuzua tandabelua katika uwanja wa Kebirigo. Mkutano wa Kwale ulinuia kumpigia debe mwaniaji huru Feisal Deber ambaye amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha Msambweni mnamo Disemba tarehe 15. Mkutano huo ulinuiwa kuanzishwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa, uliokuwa maseneta Johnson Muthama, Boni Khalwale na Hassan Omar.
Nobody should dictate to me that I must associate with the ODM candidate. Na kama kuna mtu anafikiria ya kuwa demokrasia itakuwa ni demokrasia ya polisi, tear gas na bunduki, those are dictatorships. And those are the issues that the international community is speaking to. Let us maintain our democratic ideals, and we want to reiterate that nothing will cow us. Not tear gas, not bullets, nothing will stop the Hustler Nation from moving forward.
This is an attempt to frustrate the Hustler Nation. They are so scared with the prospects that people who they have sat on for since their fathers and since this administration began or this country began are now seeking freedom. They are seeking reprieve from this humiliation. And I think we'll proceed on. I'm sure the candidate who we will support as the Hustler Nation.
Very soon tutampatia mmoja ambayo mtapigia kura, tunyamazishe Raila, tunyamazishe Uhuru kabisa kabisa. Wakenya lazima mjue mojao sababu ya kuleta hii katiba ambayo iko sasa ndio hii, the Draconian Public Order Act yenye wanatumia sasa hivi kinyume ya katiba.
Niko tayari kupambana na wale wagombea wengine wote na hakika asubuhi saa 2 kwa mapenzi yake Mungu, mimi takuwa ndio mbunge wa Msambweni rasmi.
Because they thought by coming together they will control the politics and the leadership of this country, they have cheated themselves. Kenyans, we are wise than ever before, and we have rejected that. They thought they would use that mechanism to block Mheshimiwa Samoei Ruto from ascending to power. Kenyans, they have demonstrated very clearly that they do not recognize Raila and they don't recognize Uhuru, but they recognize their constitution that allows them to be free, picket.
Mrengo wa naibu rais William Ruto unapania kung'ang'ania kiti hicho na wale wa ODM watakaoongozwa na gavana wa Mombasa Hassan Joho na Omar Boga wakipeperusha bendera ya chama cha ODM. Naibu rais aliamua kumuunga mkono Feisal baada ya chama cha Jubilee kuamua kwamba kitamuunga mkono mwaniaji wa chama cha ODM. Kiti cha eneo bunge hilo kilitangazwa wazi baada ya mbunge Suleiman Dori kuaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani mapema mwaka huu. Angela Cheror, K24 Wikendi.